Tumerudi Masai, fungua dimba. Mada yetu ya leo ya kwanza inasemaje?
Mada yetu ya kwanza siku ya leo inasema hivi: ushirikishwaji na ushiriki wa wananchi katika rasilimali za taifa.
Ehe, Tanzania ni miongoni mwa nchi za Afrika na kusini mwa jangwa la Sahara ambayo imebarikiwa sana na rasilimali ambazo hizi rasilimali zikitumika kikamilifu zinaweza kuiletea nchi yetu maendeleo makubwa sana. Na natumaini kwamba wengi wetu tunazifahamu baadhi ya rasilimali ambazo zimegunduliwa, lakini bado kuna rasilimali, bado kuna hazina kubwa sana ya rasilimali. Masai, hebu niambie hizi rasilimali ni zipi? Nakupa sekunde 5 tu ujibu kama 10 hivi.
Ndio. Mlima, maji, mbuga za wanyama, nani, maziwa na mayai. Anasema na maziwa alafu kasema mayai. Nimesahau, nimechanganyisha. Wewe nilipeleka haraka haraka sana, fasta sana. Punguza spidi kidogo.
Mbona vitu vingine una spidi bwana? Labda ningewauliza wajumbe wetu hapa.
Kama kula.
Kaka, hebu niambie, unazifahamu rasilimali za nchi yetu?
Nazifahamu.
Okay, kwa sauti na tuambie basi.
Kuna mito, tuna maziwa, tuna wanyama pori, kwa maana ya tembo na wanyama wengine wengi.
Okay, ngoja basi nimuulize mtu mwingine. Kaka, hapo unazifahamu nyingine?
Kuna madini, madini.
Kuna madini, kuna rasilimali nyingine ambayo bado haijatajwa. Eti mama, kuna rasilimali nyingine bado haijatajwa bado? Au ehe, tuambie.
Gesi ya Nangwanda. Yeah.
Anaenda na mganda.
Kaka, lazima iweke hiyo eh.
Lazima iweke kabisa Nangwanda.
Yeah, kama hivyo.
Ehe, niambie.
Nahisi na misitu imesahaulika.
Na misitu eh? Haya. Basi kama kawaida yetu sisi Minibuzz Masai hupenda kushirikiana na wadau na wataalam tofauti ili tupate kina cha mambo.
Ndio.
Twendeni kwenye Zamandani.
Twaweza katika tafiti zake imegundua kuwa watu 8 kati ya 10 wanajiona hawana taarifa juu ya gesi iliyogunduliwa na wana uhitaji wa kujua zaidi. Halikadhalika, zaidi ya nusu ya watu wanaamini kuwa hela iliyotokana na gesi imeshaanza kupatikana. Mtu mmoja kati ya 6 anataraji kuajiriwa moja kwa moja katika sekta hii. Hii inaweza kukadiriwa kuwa ajira milioni 4 na wastani wengine wakitarajia kuwa mshahara wa mtu mmoja mmoja unaweza kufikia 750,000. Hii ni sawa na mara tatu zaidi ya mtazamo wa makadirio ya kitaalamu. Mitazamo ya Watanzania katika gesi ni kama ifuatavyo kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Twaweza. Kwa mwaka 2013, Mtanzania mmoja kati ya 4 hakuwa na taarifa au kusikia juu ya kugunduliwa kwa gesi. Watu watatu kati ya 4 hawakusikia juu ya gesi asilia na sera ya nishati hiyo, ikiwa ni sawa na asilimia 76, na asilimia 73 ya wananchi hawakusikia au kujua juu ya Shirika la Maendeleo la Mafuta Tanzania, ambapo asilimia 7 pekee ndio wanaojua shirika hilo linahusika na nini. Asilimia 77 ya wananchi, kwa maana watu 8 kati ya 10, wanaamini kuwa inahitajika mtu wa kuweza kuwapa taarifa kwani wanazihitaji. Watu wengi wanafikiria kwamba gesi itakuwa mkombozi wa maisha yao. Asilimia 59 wanaamini kuwa kugundulika kwa gesi kutaboresha hali ya maisha yao. Hii iligundulika mwaka 2013. Mwaka 2013, mtu mmoja kati ya watu watatu anaamini kuwa wafanyakazi wa serikali ndio watakaonufaika zaidi na gesi kuliko Watanzania wengine. Lakini pia asilimia 31 ya wananchi wanaamini kuwa Watanzania wote watanufaika sawia. Lakini mwaka 2015 ni asilimia 22 tu wanaoamini wafanyakazi wa serikali ndio watakaonufaika na gesi asilia. Mmoja wa Tanzania anaamini kuwa wingi wa rasilimali ndio mwelekeo wa kukua kwa uchumi kupitia kazi na mzunguko wa fedha. Watu 6 kati ya 10 wana matarajio ya kwamba serikali kuwekeza kwenye gesi katika matumizi ya kijamii. Watu 2 kati ya 10 wanategemea kuwa kutakuwa na ajira za moja kwa moja katika sekta ya gesi. Hii inamaanisha ni zaidi ya kazi milioni 4. Tanzania imebarikiwa kuwa na gesi, mafuta, madini, misitu, wanyama, bahari na kadhalika, ikiwa ni mali asili za taifa hili.
Tumeona Zamandani kuhusu ushiriki na ushirikishwaji wa wananchi katika rasilimali za taifa. Lakini je, nikirudi kwenu nyinyi, je, hali ikoje ya ushirikishwaji na ushiriki wenu katika rasilimali za taifa? Mnaona kwamba mnashirikishwa vya kutosha?
Ushirikishaji wetu unakuwa mdogo zaidi kutokana na wale viongozi waliopo pale juu.
Hawapo, hawana umakini zaidi na kazi zao wanazofanya, kwa sababu wangekuwa wanatushirikisha vizuri, sidhani kama pale Mtwara hata zile vurugu zingetokea. Wangewaweka chini wananchi na kuwaelekeza vizuri.
Rasilimali lakini ziko nyingi, sio tu gesi.
Zipo nyingi sawa,
Mnashirikishwa katika rasilimali zote zilizotajwa?
tunaanzia hapa palipoonekana. Hizi nyingine zipo, lakini kuna wachache hatuzifahamu.
Katika rasilimali tulizopewa na Mwenyezi Mungu ndani ya taifa letu ni nyingi. Hapo sasa ndio tutakuwa nataka hekima ya kiongozi na huruma ya kiongozi kwamba hawa watu tunahitaji kwa mfano elimu, kwenye maeneo ya elimu usingeonekana tena mzazi wa Kabwela kama mimi na mwingine. Sasa hivi yani unashughulika sana, unahangaika mpaka mtu unafika mahali unakonda, ukifikiria mwezi wa kwanza huna amani. Wakati taifa Mungu alitupa rasilimali kama samaki zile zinaweza kuendeleza uchumi, zinaweza kuendeleza watoto wetu yani. Lakini hii ni kukosa uzalendo kwa viongozi.
Okay, na mtu mwingine ungependa kufaidika vipi katika rasilimali za taifa?
Ya, mimi nikazie hapo hapo kwa sababu inaweza ikawa ni aibu nchi kama Tanzania ina rasilimali nyingi na kama hivyo ina uoto wa asili, sijui misitu, kuna mbuga za wanyama na mavitu mavitu kibao, lakini unakuja kusikia eti mtu hospitali analala chini, mara mtu anaenda hospitali anapimwa, anaambiwa dawa hamna, yani ni vitu vya aibu.
Sasa ungependa ufaidike vipi? Maanake tunasema kwamba matatizo yake ambayo kila mtu anayajua, lakini wewe ungepewa fursa ya kutangaza unapenda ufaidike vipi kutokana na hizi rasilimali, ungesema nini?
Faida yani faida hii minong'ono inabidi isiwepo, itatuliwe. Mtu akienda hospitali atibiwe vizuri, apate dawa tena kwa gharama nafuu.
Lakini unajua si hatupati hivyo vitu kulingana na nini? Vinatoka kutoka kule kuletwa huku, na kule bado anabaki kuwa ni maskini, watu wa chini. Hasa ushirikishwaji ndio unatakiwa.
Wewe na mimi tutataka kuchukua hatua kwamba rasilimali hapa iko, tunataka hivi, tunawekeana mkataba na kiongozi wetu. Kiongozi ana dola, kiongozi ana nini. Kitakachotokea nyinyi wananchi mtakaposema tusimamie rasilimali zetu vizuri, zisitoke, ziende vizuri kwa maslahi yetu na taifa kwa ujumla. Kiongozi kwa kumzuia maslahi anaweza kuletea nani, anaweza kuletea vyombo vya dola pale. Kitakachotokea ndio hicho, mtapigwa, mtafanyiwa hivi, mtadhalilishwa, kimya.
Ukisema utumie labda njia za amani, bado wanakunyonya. Ukisema uandamane, unaandamana na mabomu. Yaani kwa kifupi hakuna hatua, kwa sababu hatua wao wenyewe ndio wamezishikilia.
Kwenye kila mikoa kuna urithi ambao Mungu katupa, si ndio?
Sawa sawa.
Unaweza kumtajia mkoa mmoja ambao Mungu katuachia hizo rasilimali kama urithi?
Hapo tuzungumzie hapa Kilimanjaro hapo.
Ehe, ni nini?
Mlima Kilimanjaro ule.
Ehe, na mkoa mwingine? Ehe.
Mwanza, mawe yale makubwa kabisa.
Ehe, ni nini? Aya, na ehe, mwingine?
Morogoro, misitu.
Ehe. Okay, misitu.
Msiache kwetu pia Masai.
Masai ni nini?
Mtaje kule kuna mbuga ya wanyama
Masai ni nini?
Kuna mbuga ya wanyama.
yuko kule
Ng'ombe.
Sasa maanake tumeng'ang'ania kwenye gesi.
na ng'ombe.
Ng'ombe.
Kiwira kuna makaa ya mawe.
Makaa ya mawe. Tumeng'ang'ania kwenye gesi, lakini tukiangalia hii mikoa yote ina rasilimali ambazo inaingiza kipato, si ndio?
Ndio.
Kwenye hiyo mikoa, si ndio?
Ndio.
Sasa nyinyi mmeona mikoa hii yote hii ambayo tumeitaja imefaidika na rasilimali za mikoa hiyo?
Kwa ufahamu wangu najua kwamba viongozi hata hiyo mikoa hiyo ambayo hatujatokea hiyo, ukija ukiwaweka mkawauliza na watu walalamika, bado tunalalamika sisi kwamba yaliyotukuta mikoani kwetu na wao wameyakuta, kwa
Ndio.
Ndio yale yale.
sababu viongozi wetu ndio wao wao.
Eh.
Hata hao sasa nashiriki kusema hata hao hawajapata ushirikishwaji mzuri na wala maslahi katika mikoa yao.
Tungeomba tu upande wa wawakilishi wetu wa Bunge waangalie kwamba wapitie mikataba yote upande wa madini, upande labda wa kila sekta yoyote ile, basi angalau na sisi wananchi wa kawaida tunufaike, angalau upande wa madawa, wananchi tupate madawa.
Hivyo unavyotaka wewe tupate hicho unachokitaka wewe, Watanzania bado miaka 100 ijayo labda.
Sasa mia utakuwa huko wewe.
Si ndio hivyo, 100 ijayo labda ndio tutaweza, kwa sababu kutokana na hali iliyopo ya viongozi wetu.
Hata tukichukua hatua wanapuuzia, kwa sababu sio kama watu hawajawahi kuchukua hatua.
Watu kubwa sana.
Watu wameshachukua hatua, wanamuziki wameshaimba kukemea hayo maswala. Huko huko serikalini kuna viongozi wameshakemea, lakini hakuna chochote ambacho kimefanyika. Wewe ukiongea watu wanachukulia, ah, huyu naye anaongea tu, kwani ah, cha mpotezee huyu. Kama ukiwa kiongozi ukiongea sema, ah, huyu naye ana shida, wewe njoo kaa hapa, hem nyamaza.
Kiongea sana.
Okay.
Mwisho wa siku inakuwa ni bure, hata ukiongea utakuwa umejiongelea tu mwenyewe.
Haya.
Hakuna hatua yoyote ambayo wao viongozi wanaweza wakachukua.
Sawa, tumewasikiliza wajumbe wetu kwa siku ya leo, si ndio Masai?
Yo, sana.
Lakini kitu gani ulichokipata?
Mimi kitu ambaye nimepata hapa, nimepata kitu kwamba tunakata tamaa kufikisha kitu kabla hata hatujafikisha wenyewe.
Watanzania wamekata tamaa, lakini unajua kuna vitu ambavyo vinamsababisha mtu kukata tamaa.
Mtu unajaribu kitu, unajaribu kitu, unajaribu kitu, unaona kiende.
Sasa
Ni kama gari, ukilitengeneza gari kinaharibika, utengeneza mwisho unaamua kukata tamaa kuliacha.
Unatafuta kutu unafukia.
Kwa hiyo msikate tamaa wa Tanzania. Jambo muhimu ni kupata habari, kwa sababu ukipata ile silaha ya habari unaweza hata kwenda kumuhoji kiongozi wako ukamwambia hiki na hiki na hiki. Na ni kweli kwamba sisi Watanzania hatuna tabia ya kutafuta mambo. Si kweli jamani?
Ni kweli,
Kweli.
Ni kweli.
Kwa hiyo tunalalamika bila kuwa na nguvu ya jambo lile tunalolalamika.
ni kweli, hapo penyewe.
Kwa hiyo inabidi tuvae silaha zile za habari, tuwe tuna habari ya jambo fulani, ili hata kama tukienda kuonana na viongozi wetu tunatoa hoja ambazo zina nguvu na uzito, si ndio? Ni kweli kabisa.
Ni kweli.
Masai, kuna wengine ambao wangependa kutoa hoja, wafanyeje?
Wale pale naona wana kila mmoja wanashituka shituka tu. Tembeleni ukurasa wetu wa Facebook, hapo unatupa hoja yako. Na kama unataka kujua kesho tutakuwa wapi, ukutane na mada kalikali kama hii hapa na wewe uchangie. Utaona tu ramani yetu tunaweka hapo, utakimbia katika kwenye kituo ya daladala, utasimama, watatuona.
Kweli. Na sasa hivi tupate break, tukirudi tunaanza mada ya pili.
Usitoke, usichezee remote yako hii.